OSTV kwa ajili yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama unavyojua tuko ndani ya mwezi mtukufu. Bana, nimeamua kutimba ndani ya kipande cha soko la Chuno. Hapa nimekuja kupiga stori moja mbili tatu na wafanyabiashara ili nione wanazungumziaje hali ya biashara ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ila usisahau kubonyeza alama kengele na kusubscribe channel yetu ya YouTube Tanzania ili kuweza kupata notification zote ambazo zinaweza kuingia na kuwa updated ndani ya OSTV TZ. Twenzetu. Blaza, mambo vipi?
Shwari, kwema?
Kwema kabisa kama kawaida.
Kama kawaida kabisa.
Habari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Salama kabisa, sio kwako.
Unaonaje mwenendo wa biashara ndani ya mwezi huu wa Ramadhani?
Ndani ya mwezi huu wa Ramadhani biashara ni ya kawaida,
Kwa nini ya kawaida?
sababu population ya watu ni ndogo, sio kubwa kivile, na kwanza soko hili ni jipya kwanza, bado halijachangamka. Kwa hiyo kwa mwezi huu wa Ramadhani at least tumeona tu hata wateja wanakuja kidogo kidogo, tunashukuru.
Wewe unafikiri ni kitu gani kinaweza kufanyika labda ikasababisha labda population ya watu kuwa kubwa ndani ya soko hili?
Kwanza mimi kwangu mimi ni kuishauri serikali kwa mpango wao wa kuvunja soko la Sabasaba lile kuhamia huku, na japokuwa wako kwenye mradi huo na mpango huo, ila kesi yao wamefungua mahakamani, iko mahakamani. Ndio maana unaona biashara hapa haziendi kwa sababu ya watu wachache, na isitoshe kule Sabasaba yani watu yani mwanzo walikuwa walihamia na ikaja wakakaa, baada ya msiba Mheshimiwa Rais kufariki, wakawa wamerudi kwenda kuanza upya kule, ndio ikaja ikawa ni biashara ikawa imepungua, sio kama mwanzo kuendelea.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa upya wa soko watu bado hawajauzoea kwa kupata mahitaji huku wanajua labda mahitaji mengine hayapo labda hivi. Unafikiri kitu kama hicho?
Mahitaji yapo, ila sema tu kwa jinsi soko hili ni lipya, yani tunaangalia yani watu wanaweza wakatoka hapa, hawezi kumleta mtu ambaye anatokea Chikongola aje kununua vitu hapa, lazima atakomea pale Sabasaba. Na endapo kama ile soko la Sabasaba lingekuwa limevunjwa, wangekuja mpaka hapa kuja kununua bidhaa hapa. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo zinatupa changamoto, biashara bado yani haijachangamka kwa hapa.
Ila kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kidogo hii watu walikuwa wanasogea sogea.
At least tunashukuru tunapata.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Wahabu Kahawa.
Wahabu Kahawa. Bi Wahabu Kahawa. Nda. Unaonaje mwenendo wa biashara ndani ya mwezi huu wa Ramadhani?
Mwezi wa Ramadhani huu biashara ni mkuwa mgumu. Tena afadhali ya mwanzo kuliko sasa hivi ndio imezidi, kwa sababu tulioka toka asubuhi hapa mwisho 200 hatujaiokota. Tumekaa tu tunasinzia, tunaamka, tunasinzia, tunaamka, hali ni ngumu.
Kwa hiyo unafikiri ni kitu gani kinasababisha hali kuwa ngumu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani?
Yaani kwanza ili soko lenyewe liliko huku hakuna watu wa mitaani wenyewe wa majumba yao ya kusema watakuja kununua vitu kila siku, hawapo. Watu watotoka mbali huko wanaenda Sabasaba. Wenzetu pilika zipo, sisi hatuna pilika. Hakuna watu wanaoingia, unaona tu tunakutana wenyewe wafanya biashara tu. Karibu, mimi nauza pale, karibu mimi nauza pale, hakuna mteja.
Bana blaza, mambo vipi?
Safi vipi brother?
Shwari kabisa, mishe vipi?
Mishe bomba.
Habari ya biashara.
Biashara tunashukuru Mungu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jonas Msumba.
Jonas Msumbi. Sasa mimi najua kiupande wako Ramadhani kwa imani haijakugusa, ila kwa ni biashara imekugusa, sio?
Biashara imenigusa sana ndio maana unaniona sokoni hapa.
Sawa. Sasa mimi swali langu linasema hivi, unaonaje mwenendo wa biashara ndani ya mwezi huu wa Ramadhani?
Mwenendo wa biashara kwa kweli Ramadhani imekuwa tofauti kidogo, tofauti na Ramadhani zingine. Biashara imekuwa mzito. Labda sijajua soko letu hili, kwa sababu mimi nakujibu kutokana na soko letu, sijazungumzia soko jingine. Kwa soko letu biashara kidogo imekuwa mzito tofauti na Ramadhani nyingine, na kwa soko hili hii ni Ramadhani ya kwanza, kwa hiyo ni ya tofauti, sijajua hizo zinazokuja.
Habari za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jamila Salumu Waziri.
Unaonaje mwenendo wa biashara ndani ya mwezi huu wa Ramadhani?
Mwezi wa Ramadhani biashara ngumu.
Kwa nini ngumu?
Kwa kipindi hiki msimu tuliokuwa nao, na si Ramadhani tu, Yaani kiuchumi ni kidogo. Mtu anakuja hapa, wewe anakotoka kule unasema ehe, Taita anaingia yule. Lakini akifika hapa anaweza akanunua nyanya za 500. Akanunua nani hivi viazi vya 500, akasema do, naomba ndimu bwana na pilipili masa. Ukampa, lakini yote tunajua ni maisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna tofauti kubwa kati ya miezi ya Ramadhani ya miaka iliyopita na mwezi wa mwaka huu?
Tofauti kubwa, kubwa mno. Yaani kubwa ni, yani tofauti kubwa. Kama wale pitia Ramadhani nyingi zilizopita, makamo yangu mimi, yani wanaiona tofauti ni kubwa sana. Sababu mwezi wa Ramadhani ukifika tulikuwa tunasema ndio mwezi wa kufanya biashara. Iwe tunauza vyakula, wanauza nguo. Yaani biashara zilikuwa zinafanyika, lakini Ramadhani za siku hizi au tuseme mwaka huu, yani ni ngumu kupita maelezo.
Habari mama?
Mzuri, salama tu.
Salama kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Penina Benedict Mawazo.
Mimi na imani kiupande wa kiimani Ramadhani haijakugusa kidogo, ila kiupande wa biashara lazima itakuwa imekugusa, sio?
Nanigusa tu pande zote, hata kama msifungi, lakini wote ni ndugu pamoja.
Unaonaje mwenendo wa biashara ndani ya mwezi huu wa Ramadhani?
Kwa kweli, pamoja na ni mwezi wa Ramadhani, kwa kweli hali ya biashara bado sio mzuri. Ukizunguka kila sehemu unakuta bado kwenye mbao watu wameshindwa, kwanza mahitaji imekufa. Ukienda upande wa viazi nyuma huko utakuta yani magunia ya viazi yamejaa, kwamba hakuna watu wanaonunua kwa wingi wakaweza kuuza kama wanavyofanya siku zote. Yaani ukiona biashara labda mwisho wa mwezi ule siku mbili tatu, wakiwa watu na mishahara siku mbili tatu, unaweza kuona kidogo harakati za watu. Ikishaisha hapo basi hamna kitu. Ndio unavyotuona toka asubuhi, mimi sijauza chochote, nimekaa tu hapa.
Ulikuwa na mimi mtu poa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki hapa. E bana, ni kusii tu uendelee kubaki na sisi, baki na OSTV, OSTV kwa ajili yako, ila usisahau kutufuatilia YouTube channel yetu, Instagram, Facebook na Twitter. Pale tumeweka mabranch yetu. YouTube tunapatikana kwa jina la OSTV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter OSTV TZ. E bana, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja wa kwanza kabisa kupata habari yoyote ile inayotokea kupitia OSTV. OSTV kwa ajili yako.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.